But on the other side, of course, tupo na Maua Sama, the one and only. And siku ya jana alizindua kampeni yake ya bili za maua, ambapo anarudisha shukrani kwa mashabiki zake kwa kuwalipia bili mbalimbali kwa wale wenye uhitaji wa maji, umeme, bima ya afya kwa watoto, pamoja na bima and service za bodaboda, kodi za nyumba, kurejesha vikoba na kadhalika. Sasa jana alianza na Mwana FA kwa kumpa bili za bima ya afya kwa watoto 100 Muheza, Tanga. Sasa kutokana na situation hii, of course kuna maneno mengi ambayo yameibuka. Kwa nini kaanza na Mwana FA, mbunge, kwa nini sio wengine? Yaani maneno yamekuwa ni mengi, lakini of course tupo na Maua Sama leo akielezea zaidi.
Mwana FA kwanza kabla yote ni kakaangu, ni my godfather ambaye amenisaidia mimi hata kukaa hapa na wewe Due.
Unasema?
Upo. Amenisaidia mimi kufikisha malengo yangu, kufikia ndoto zangu japo kidogo sana, japokuwa sijafika ninapotaka kwenda, lakini at least ameweza kunionyesha njia, na mimi kupitia mimi watu wengi wamefaidika kupitia pia yeye kwa mchango wake ambaye ameweka kwangu. So sio mbaya hata yeye japo ni mbunge na pengine anaweza kuyatatua matatizo ya Muheza, lakini nikaona na mimi niweze kurudisha japo sehemu kidogo ya watu wake, maana yake Muheza ni nyumbani kwake na watu wake ni watu wangu. So nikaona ni sio mbaya, nikajaribu kutoa health insurance kwa ajili ya watoto 100 ili watoto 100 wa Muheza wapate afya na waweze kupata huduma za afya kwa ukaribu na kwa urahisi zaidi.
Mwana FA naye akawa mkavu, akazichukua zile 100 bila kuongeza hata 100 zingine.
Anaweza kuongeza obviously, na pengine na sisi pia tutaongeza huko mbele ya safari. Kuna vitu vingi, wahitaji ni wengi, lakini tutajaribu pia kugusa Muheza kwa wakati. Kama umemsikia hapa amesema madarasa na vitu vingine kama hivyo hakuna. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeah.
Kauli ya walimwengu umeiwekaje? Kwa maana ya kujikomba komba kwa Mwana FA, wakati kimsingi Mwana FA yeye ndio alitakiwa kusaidia wewe kwa ajili ya kuendesha kampeni yako.
Kwa hiyo wewe umewasikia pia walimu wangu wanasema mimi najikomba komba, lakini
Mambo zalikuwa naenda live haya. Wasoma comment.
sio kweli kwamba mimi najikomba komba, na hata kama najikomba wewe inakuhusu nini? Wewe unaandika mimi najikomba komba. Ni kweli najikomba, na bado mimi ndo chawa namba 1 wa Mwana FA. Upo?
Micha namba 2. Usiniache kwenye ufalme wa machawa.
Sawa sawa.
Sawa, nilitegemea pia hii project labda pengine itakuwa na track, soundtrack fulani hivi kama movie, yani mchongo unaenda na movie, ngoma. So hii imeenda tu empty empty kama project hii au ina track?
Kwa hiyo umeniwahi.
Bwana bwana.
Oh, umeniwahi. Kwa hiyo wewe tulia, mambo mazuri yanakuja, lakini pia kuna tamasha. Kuna tamasha ambalo litahusisha bili za maua pia, na nitakupa kwa ajili ya kulipa bili za mashabiki zangu. Of course mimi na marafiki, sitakuwa peke yangu, ni wasanii wenzangu ambao watakuwa wananisupport. Of course watatoka ndani na nje ya nchi.
Lakini hili swali huwa tunaliuliza sana kupitia Refresh. Tumefanya uchunguzi wetu wa kina haswa, tukagundua ni kweli wanawake kwenye tasnia mnabaguana. Tumeona hii project yako, tulitegemea wengi watakuunga mkono and kutokana na kwamba ni jambo zuri, of course especially wasanii wenzako wa kike, lakini tunaona kimya. Ila hoja yetu ya msingi ni wewe na Nandy kuna tatizo gani kati yenu? Hatujawahi kuona ukisupport kazi yoyote ya Nandy, kama kupost mitandaoni ambao ndo tunaona zaidi, sijui labda nyuma ya pazia mnasapotianaga chini kwa chini, sisi hatuoni, ila hadharani hatujawahi kuona hilo swala, wala Nandy kusupport kazi yako yoyote, wala wewe kwenda kwenye shughuli yake, wala wewe kwenda kwenye shughuli yako. Nandy alifanya tour yake, alichukua wasanii almost wote wa kike, lakini wewe hatukukuona. Tukirudi pia mitandaoni kwa walimwengu ambao wanafuatilia sana, wewe unaonekana haujamfollow Nandy wala Nandy pia hajakufollow wewe. Sasa watu wameunganisha kwamba pengine nyie wawili mna jambo au mna tofauti au ni vipi, labda utuelezee.
Wewe hujamuuliza hilo swali Nandy, labda ndo la majibu. Na kama unataka nyimbo ya pamoja, nishafanya nyimbo na Vanessa Mdee. Au hujaisikia?
Na nimeona umemfollow Vanessa, umemfollow Shishi, ukamfollow nani mwingine hapa. Lakini
Kuna Lina, kuna nani? Wengine wote nitawafollow wakati ukifika labda pengine. Lakini kama kuna maswali ya kwa nini mtu hajakufollow au kwa nini, wewe kawaulize wenyewe. Wana majibu.
na wakati naanza nilikwambia jaribu kutengeneza akili yako, na nimekuja na vithibitisho, na watu wanasema ni kama hamuivi chungu kimoja hivi wewe na Nandy.
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Unathibitisha vipi kama mnaiva?
I'm okay with anybody.
Hujamfollow, hujaonekana kwenye party yoyote inamuhusu.
Sasa kwani kumfollow mtu ndo hajanialika.
Na bwana bwana.
Wewe sasa wewe utaenda tu sehemu ualikwi.
You're not part of the family maybe. Hatuna ukaribu huo pia, labda kwamba ninaweza nikasema kwa nini hajanialika. No, hatuna huo ukaribu pia. Kwa kila kitu kinahitaji ukaribu. Mtu anafanya sherehe yake, labda ni birthday au ni nini, anahitaji watu wake wa karibu.
Bwana bwana bwana.
Tatizo hilo.
Kubwa sana. Hem, tulimalize hili.
Anyways, mi niko kwa ajili ya kusupport yoyote ambaye anaweza kuhitaji support yangu. Sina ugomvi na mtu wala I'm not about to compete with anyone. Lakini na respect their hustles. Of course wanafanya vizuri, napenda sana muziki wa Zuchu na wengine. Wanajitahidi, umeelewa, na wanajitahidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Wasichana tuko wachache, wengine waongezeke. Of course kama kuna mtu yote ambaye anahitaji support yangu, I'm always here. Yeah.
Wanaongezeka vipi kama nyinyi wenyewe hamjatengeneza hiyo room ya watu kuongezeka?
Wanaongezeka, ndio maana kuna room, unaona kama hivyo Zuchu amekuja, kuna wengine wataendelea kuwepo, wataendelea kuja. The room, the cake is too big. Yeah.
Lakini support sasa wenyewe kwa wenyewe huku imekuwa shida.
Labda pengine kila mtu amejitosheleza kwa engo yake, labda hahitaji support ya aina yoyote. Kwa upande wangu mimi, yani niko open to work with anybody.
Wakati tunaendelea na refresh hapa, limepatikana wazo la kumwingiza Nandy kwenye verse ya pili. Maua, uko tayari? Maana kaka meneja amesema
Yeye kama ataridhia, no problem. Mimi niko tayari kufanya kazi na yoyote ambaye atakuwa yuko willing kutaka mimi nifanye naye kazi, hata kwenye wimbo wake.
walimwengu, ngoja tumuombe Nandy. Nandy, walimwengu tunaomba ngoma moja, wewe na Maua Sama.
Kuna wimbo ambao una verse moja. Kuna wimbo ambao una verse moja ambao nitautoa, utakuwa sehemu ya kampeni ya Bili za Maua pia, ambao huo wimbo utahusisha mimi na mashabiki zangu. Kwa hiyo kama kuna mtu itakuwa ina verse moja, kwa hiyo verse ya pili itawekwa na shabiki ambaye atapenda muziki wangu. Kwa hiyo itakuwa ni kama collab ya mimi na huyo shabiki. Kwa hiyo nitaiweka on bio, and then kama kuna mtu atakuwa yuko tutapenda anavyoimba na uimbaji, watakuwa wanajirekodi, tutapost, tutakuwa tunaangalia kama mtu amepatia ama vipi. Kama tukipenda itakuwa ndo collab yetu ya mimi na huyo shabiki.
Sio Nandy tena.
Jamani, you're not reading my lips.
Kwa tukawa tunamuomba Nandy aingie kwenye hiyo ngoma, kumbe ni shabiki.
Anaweza kama yeye anahitaji pia kufanya, anaweza kufanya, hamna tatizo.
Anyways, that's it for today. It's a wrap. Thank you so much kwa kutazama Refresh, and endelea kufuatilia pia mitandao yetu ya kijamii kwa updates nyingi zaidi on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. This is Alia. Nikukumbushe pia kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. And just so you know, tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko. Yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge.
Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TBY @TBY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.